Ni upendo wa namna gani? Wakati unakumbatia mwenzako, mimi wanasikia furaha ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwaminifu. Acha tuombe kwa ajili ya neno la Mungu. Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, nakushukuru maana wewe ni mwema. Asante Yesu kwa damu yako ya dhamana, damu ya ukombozi, damu iliyomwagika msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Bwana, wewe ni Mungu, umeinuliwa juu sana. Hakuna Mungu aliye kama wewe Bwana. Asante kwa ajili ya watumishi wako. Asante kwa ajili ya neno lako Bwana ambalo umeliandaa asubuhi ya leo Mfalme. Neno hili wacha likapate kibali ndani ya mioyo ya watu wako Bwana. Asante maana unanipa hata nami kibali kwa ajili ya neno lako Yesu. Uinuliwe, ubarikiwe, ni kwa sababu wewe ni mwema. Asante Bwana, ni kwa sababu unaweza. Na ni katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Tumshangilie Bwana. Haya, tuketi. Nina furaha asubuhi ya leo maana Mungu ni mwema na yeye ni mwaminifu. Nataka tujifunze kitu kidogo hapa. Tuangalie katika Isaya 30. Nitasoma nikirukaruka kama vile Roho wa Mungu atatusaidia. Mchungaji, karibu tusomee hilo neno
Isaya 30 Biblia inasema, ole wa watoto waasi, asema Bwana, watakao mashauri lakini hawayataki kwangu mimi. Ni Isaya 30. Biblia inasema, ole wa watoto waasi, asema Bwana, watakao mashauri lakini hawayataki kwangu mimi, wajifunikao kifuniko lakini si cha roho yangu, wapate kuongeza dhambi juu ya dhambi.
hapo mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema ya kwamba ole wa watoto waasi, asema Bwana, watakao mashauri lakini hawayataki kwangu mimi, wajifunikao kifuniko lakini si cha roho yangu, wapate kuongeza dhambi juu ya dhambi. Ujumbe wa neno ni ushauri. Neno linaniambia mimi na wewe ya kwamba ole wa watoto waasi, asema Bwana, wanaotaka ushauri na hawataki hiyo ushauri kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wajifunikao kifuniko lakini si cha roho yangu, wapate kuongeza dhambi juu ya dhambi. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Najua wakati mwingine shetani ni muongo na anafanya mambo mengine ili akuaibishe wewe mtumishi wa Mungu, na hana nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni nabii wa Mungu Isaya, anatumwa na Mungu. Maana Mungu alikuwa ameangalia wana wa Israeli hawaendi sawa. Kama vile dunia ya sasa hivi leo haiendi sawa. Na akamtuma akamwambia, nenda ambia wana wa Israeli ya kwamba ole wao watoto waasi, asema Bwana, watakao mashauri lakini hawayataki kwangu mimi, wajifunikao kifuniko lakini si cha roho yangu, wapate kuongeza dhambi juu ya dhambi. Kwa hivyo Mungu alikuwa anaangalia, anaona wana wa Israeli wamepotoka katika njia na njia zao si sawa, na hawaendi vile Mungu anataka. Na Mungu akamtumia nabii wake Isaya akasema ya kwamba nenda kwa hao watoto wangu, na anawaita watoto waasi kwa sababu wameasi mbele za Mungu. Kama vile leo tunaweza kuwa tumeasi mbele za Mungu. Ameangalia na akaona watoto wangu wameniasi, wamewacha njia yangu, wameenda kutafuta ushauri kwa watu wengine, wameenda kutafuta ushauri ambao hautokani na Mungu. Watu hawa wamepotea, wameenda kujifunika na zile vifuniko zingine, kumaanisha ya kwamba watu wamemwacha Mungu, watu wamemwasi Mungu, watu wametafuta ushauri kwa waganga. Wewe mama uliye mahali hapa, wewe mzee ambaye uko mahali hapa, kama vile maisha inavyopeleka watu, unaweza kaa katika ndoa yako inakuwa ngumu, unaanza kutafuta ushauri kwa wanadamu, na mwanadamu hata kushauri kama vile utakavyotaka ushauri kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unapotafuta ushauri kwa mwanadamu, mwanadamu atakushauri vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Ati watu wanataka ushauri na hawataki ushauri kutoka kwa Mungu. Watu hao wanaenda kupata ushauri wapi? Bwana Yesu asifiwe. Wamejifunika kifuniko, na hiki kifuniko si cha Roho wa Mungu. Walaghai, watapeli wa neno la Mungu, wamejificha ndani ya neno la Mungu. Watu hawa ni waongo. Wakati wewe utaenda kutafuta ushauri kwao, watakupoteza, utatoka katika njia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ati watu hawa wanatafuta ushauri na si wa Mungu. Hawakutaka mashauri inayotoka kwa Mungu. Na hawa ni wana wa Israeli. Mungu aliwatoa katika nchi ya Misri, akawatoa nchi ya utumwa, akawatoa nchi ya njaa, akawa amewapeleka nchi ya ahadi. Lakini wamefika mahali pale wameasi Mungu. Yale mambo wanafanya si mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo Mungu ananituma hivi na neno hili kwangu mimi na wewe, ya kwamba yale mashauri tumetafuta kwa wanadamu tuachane naye. Bwana ainuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Najua kama kungekuwa na mwanadamu mwenye ana ushauri ya kuponya mtu ama ya kufanya maisha ya Asifiwe. Ni neno la Mungu linasema kifuniko, wamejifunika kifuniko ambacho si cha Roho wa Mungu. Watu hawa si mumewaona? Wako. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu wako ati wapate kuongeza dhambi juu ya dhambi, waendao kutelemkia Misri, wala hawakuuliza kinywani mwangu, ili wajitie nguvu kwa nguvu za Farao na kutumainia kivuli cha Misri. Watu hawa hawakuuliza mashauri kwa Mungu. Watu hawa wameteremkia njia ya kwenda Misri, wameenda kutafuta ushauri kwa Farao. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umewahi enda huko? Umeteremka kwa Farao? Mtoto wa Mungu, mtumishi wa Mungu ambaye uko mahali hapa, siku ya leo Mungu amekuandaa, amekuchagua, akakuleta katika hii ibada ili ubarikiwe mahali hapa. Kuna watu kule nje wanateseka, watu wako katika mbio. Bwana Yesu asifiwe. Kusema ukweli, watu wanahangaika, watu wamemwacha Mungu, watu wanahangaika na maisha. Mtu anasikia kuna mtu mahali anapeana sijui nini, amekimbia, amewacha Mungu, amewacha muumba wake, amewacha ushauri wa Mungu, ameenda kutafuta ushauri kwa mganga. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamewahi enda kwa mganga? Usiogope. Kama uliwahi enda mganga, unaogopa nini? Hapa tuko kwa nyumba ya Mungu na sisi tunakuja uponyaji. Kwa sababu wale waganga ni washauri wabaya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ndugu mke wake alikuwa azai na akaenda kwa mganga. Na huyu mganga akamwambia, ukitaka kufaulu, kwa sababu hii kitu ilikuwa kwa damu yenu, kwa ukoo yenu huko nyuma, ukitaka mke wako azae ni lazima ukimbie.